Tumeshapoa na pole ya wote, na nyinyi watu wa media poleni sana pia.
Kupitia maisha ambayo ameishi Maunda Zorro kwenye mziki, kuna kitu gani ambacho mjomba atamkumbuka zaidi?
Ya, tutakumbuka upendo wake, lakini uwezo wake mkubwa wa kuimba na kunyumbulisha sauti ambao sauti yake iko very unique. Lakini love, unajua Maunda alikuwa na love. Yani kati ya wasanii ambao hawakuwahi kuwa na mabifu, nafikiri Maunda hajawahi kuwa na bifu na msanii yoyote. Kwanza yeyote utakayemuuliza kama ulishawahi kuwa na bifu na msanii fulani, hapana. Maunda hakuwa na makundi, alikuwa ni msanii wa wote. Ukimuhitaji, as long ni kwamba kazi yako unaona inamfaa na yeye anaona inafaa, mtafanya. Mimi nimefanya naye collab ya nyimbo ya Samahani Wanangu, yeye ndo alifanya chorus, na hiyo ni miaka karibu 7-8 iliyopita. Lakini hakuwahi kudai malipo. Video alikuja kwa wakati akafanya, na alikuja kwa gharama zake, hakudai malipo, na alitengeneza chorus nzuri. Tumekesha usiku saa 8 usiku saa 7 sijui ile, tunatafuta chorus nzuri, anasema Mpoto tutengeneze kitu, na that is my favorite song pia. Samahani Wanangu, one of the song ambayo naipenda sana. Lakini kupitia msiba wake mimi nasema ni shule. Maunda amezikwa, Maunda amepata watu wengi wenye karba mbalimbali, tasnia mbalimbali. Tulikuwa tunadhani kwa sababu ya mvua basi watu wasingejitokeza, lakini mvua, watu umeona msululu wa watu wamejitokeza sana. Hamna kitu kingine, ni kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo mimi naichukulia kama shule, imetupa nafasi nyingine sisi ambao Mungu ametuongezea nafasi ndogo ya kuendelea kuishi, basi tuone kama si kitu cha kujifunza kupitia msiba Maunda. Tusijisahau sana tukaona sisi tu kila kitu kwenye hii dunia. Kunaona watu wengi, yani unastaajabu. Zimefanyika ibada zaidi ya 2, tumetoka kwa baba yake, tumekuja kwa mama yake, bado watu ni wengi, hakuna mtu amesema basi nimeshaonekana. Hapana, watu wamesema kwamba lazima tumzike Maunda. Kiukweli mimi hiyo kitu imenifanya nijitafakari sana kama binadamu kwamba sisi binadamu bwana, si lolote si chochote. Halafu vitu, mali vya kushikika havina nafasi kwenye upendo na utu wa mwanadamu. Yeah.
Kupitia maisha ya kimuziki ambayo ameishi Maunda Zorro, unadhani kuna kitu ambacho sasa kitakuwa kimepotea sasa kwenye muziki wa wanawake, kwa sababu ni mmoja kati ya kimepotea sasa kwa wasanii wa kike Tanzania, kwa sababu ukiangalia Maunda ni kama dada yao.
Kitakuwa kime Uniqueness, sauti nzuri ya Maunda, unique. Maunda alikuwa na sauti, alikuwa anaweza kunyumbua, ni mzuri sana kwenye melodies. Kwa hiyo tumepoteza kitu. Hatusemi kwamba wengine wanafanya vibaya, lakini kuna ile uniqueness ya sauti ya Maunda. Nafikiri hiyo kila mtu anajua. Obvious tumepoteza kitu kikubwa sana kwenye tasnia ya muziki. Yeah.
Mjomba, kwa msiba huu unadhani sasa kwa wasanii wana kitu gani hasa cha kujifunza katika maisha yao vile ambavyo wanaishi? Umezungumzia kwamba amezikwa na watu wengi wenye kalba mbalimbali. Unadhani kwa wasanii wana kitu cha kujifunza ili mradi na wao hatusemi kama hivyo waweze kuwa na watu kama ambavyo amekuwa nao Maunda?
Watu kuwekeza kwenye mioyo ya watu, mtaji mkubwa ni watu. Mtaji mkubwa sio vitu, sio mali, sio fedha. Fedha imziki Maunda hapa leo. Angalia kundi kama hao vijana hawana fedha, wametembea kwa miguu, wamekuja hapa toka asubuhi wapo. Sio swala la fedha, swala la kuwekeza kwenye mioyo ya watu. Tunajisahau sana sisi artist. Tukipata majina kidogo, tukipata viela kidogo, tunataka special attention. Tunachagua vitu vya kufanya, tunachagua vitu vya kushiriki. Sio sawa.
Unadhani kama kuna wasanii ambao hawaendi sawa maisha yao, kujitenga, kujigawa, na unadhani hao labda mwisho wao itakuja kuwa tofauti na ambavyo leo tunaona kwa Maunda?
Hapana, siwezi kutabiri mwisho wa mtu. Siwezi kutabiri mwisho wa mtu. Nasema tu kupitia msiba wa Maunda kuna kitu cha kujifunza. Basi.
Mmoja kati ya msanii ambaye mara nyingi unatokeaga kwenye matatizo kama haya, kwenye misiba, lakini pia hata kwenye vitu vya furaha ambavyo vinahusu jamii mbalimbali, wasanii, ni wewe. Huo unatokea sana, umekuwa mwepesi sana kwa mambo hayo, lakini wapo baadhi ya wasanii wengine wenzako pia hawatokeagi kwenye vitu kama hivi, kama misiba, kama nini. Una kipi cha kuongea hapa mjomba?
Hapa labda mimi niseme nina kiherehere.
Ile cha nini?
Si kama hivyo ulivyosema, natokea sana kwenye matukio kama haya. Kwa hiyo tunaita kiherehere, lakini kiherehere kizuri.
Labda umeshindwa kuniambia tu wewe una kiherehere sana kwenye vitu.
Unadhani hao wengine wanashindwa kutokana na nini?
Hawana viherehere.
Unadhani hili sehemu tukio kama hili linahitaji kiherehere kweli?
Kiherehere kizuri, kiherehere maana yake kujitokeza tokeza. Hiki ni kiherehere kizuri labda.
Lakini wanakuambia kwamba ukiona turubai ujue kuna msiba, nenda.
Siku hizi natumika mpaka kwenye maharusi. Kwa maana naambia kwenye matukio kama haya najitokeza sana. Sasa kwenye haya mahafla mbalimbali, sherehe, unaniona sana. Kwa hiyo mimi nasema ni kiherehere, labda nitakipunguza.
Mjomba, asante sana kwa muda wako, lakini mimi nataka utoe neno moja kwa wasanii. Kwa sababu tumempoteza msanii mwenzenu, labda utoe neno moja lolote kwa wasanii wenzako kuhusiana na
Mimi kusema kweli nawashukuru. Nawashukuru, tumekuja kumzika Maunda, nimeona wasanii wote wako, wasanii wengi karibu wote wa tasnia nyingi tuko hapa. Huu ndio utu wote. Kwa hiyo mimi nasema uwe ndo mfumo wetu wa maisha. Kama tuna chuki zetu binafsi, inapofika kwenye matatizo basi tunaunganisha nguvu pamoja. Lakini kwenye ile kusema kweli mimi nashukuru watu wamejitokeza kwa wingi sana. Zaidi ya kusema asante, sina neno lingine.
Mjomba, asante.
Nakushukuru sana.
Akiwa na wasanii wenzie ambao wamekuja kumsherehekea mwenzao, lakini pia majirani na watu wengine, ndugu jamaa na marafiki, tunasema asante kwa sherehe hii. Sasa tunajikabidhi mkononi mwako, tunaanza safari yetu ya kwenda Kitwangoma. Tunamwaga damu ya Yesu kuanzia hapa mpaka tunapofika, katika jina la Yesu tutangulie Mungu kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu tunasema asante. Katika jina la Yesu Mwokozi na tunaomba na kushukuru, amen.
Asante shangazi, asante sana. Basi tunakukaribisha Banana, karibu sana.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana rafiki zangu, asanteni sana wasanii wenzangu, asanteni sana vyombo vyote vya habari, asanteni sana Watanzania. Kwa niaba ya familia Zahera Row tunasema asante. Tuna watu wengi wa kuwashukuru kwa majina mmoja mmoja, lakini wote kwa pamoja naomba tuseme tu asante. Hatuna cha kuwalipa, sisi bado tuna deni kubwa sana kwenu. Asanteni, asanteni sana. Tunatoka hapa tunaelekea Twangoma kwa ajili ya kumpumzisha dada yetu, mwanetu, mpendwa wetu nyumbani kwake alipokuwa akiishi na mwenza wake na familia yake. Asanteni, tunawapenda sana. Na sasa safari inaanza kuelekea Twangoma. Tusameheni pale ambapo tumeshindwa kufanya vile tunatarajia, kwa sababu hiki kitu ni surprise. Juzi tulikuwa tuna mipango mingi na Maunda na I don't know what to say, eh? Thank you, my brother. Asante sana. I'm going to see Basil.
Asante sana, asante sana Banana. Asante. Naomba nitoe taratibu kidogo kwa tunaenda Twangoma, hivyo tutaongozana wote. Wale ambao wana magari binafsi basi tutaomba pia tuongozane pamoja, lakini wale ambao hawana magari kuna costa ziko nje, kuna muhusika ambaye atakuwa anawapa utaratibu wa kwenye magari, tunatangulia kwenye magari. Kwa hiyo mtakutana na muhusika huyu hapa. Kwa wale ambao wanatumia usafiri wa umma, tafadhali kuna kaka yuko nje, tuna magari ya kutosha kabisa. Mtapangwa vizuri kwenye magari, tutakuwa comfortable kuondoka wote. THT, naomba na nyie pia mtangulie kwenye usafiri wenu ili tusubiriane tuendelee kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, naomba sasa tunyanyuke tuende kwenye magari wakati bendi inaendelea.